بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد. Katika majlisi iliyopita kwenye mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, tulizungumzia muftiratu as-saim, mambo yanayomfunguza na kumfuturisha yule aliyefunga, na yakatajwa takriban mambo saba. Nitayataja tena kwa mukhtasar. Jambo la kwanza ni kula na kunywa kwa maksudi. Ni jambo ambalo linamfunguza yule aliyefunga kama atakula na kunywa kwa maksudi wakati ambao alitakiwa ajizuie kula na kunywa. Jambo la pili tukaona ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa ni katika mambo yanayobatilisha saumu. Lakini pia zaidi ya hapo, jambo hili hukumu yake ni nzito. Yule ambaye atafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, funga yake ni batili, lakini pia atatakiwa afanye tauba na istighfar, na ile siku anatakiwa ailipe. Zaidi ya hapo, kuna kafara inamhusu, ambapo kwanza ni kumwacha huru mtumwa, akikosa ni kufunga miezi miwili mfululizo, akishindwa ni kulisha maskini 60. Hili lilikuwa ni jambo la pili katika yale yanayofunguza. Jambo la tatu ni attaqayyu amdan, kujitapisha kwa maksudi. Jambo la nne ni alhijama, kuumika, kufanya chuku, kwa sababu ni kitu ambacho kinatoa damu nyingi inayokwenda kudhoofisha mwili. Jambo la tano tukaona ni kutokwa kwa damu ya haidh na nifas, na hili linawahusu wanawake. Jambo la sita ni niyatul fitri, ni ile nia ya kufungua hata kama hujala hujanywa, ile kunuia kwamba kuanzia sasa sina funga. Hapo funga yako inakuwa imefika mwisho, kwa sababu nia ni moja kati ya nguzo mbili za funga. Jambo la saba na la mwisho ilikuwa ni arridda, ni kurtadi, mtu kutoka katika Uislamu. Baada ya kuyataja haya ambayo yameandikwa kwenye kitabu, tukaanza kuzungumzia baadhi almuftirat almuasira, baadhi ya vifunguzi vya zama hizi. Jambo la kwanza tukazungumzia atadkhin, kuvuta sigara. Zaidi ya madhara yaliyopo kwenye uvutaji wa sigara, lakini pia wanazuoni wameeleza kwamba katika vitu vinavyomfunguza aliyefunga ni pamoja na atadkhin, kuvuta sigara ama kutumia sigara. Na imekaribia kuwa ni jambo ambalo hata waumini wa kawaida wanalijua, ikiwa ni pamoja na wavuta sigara wenyewe. Mchana wa Ramadhan wanajizuia, japo wengi subra yao inamalizika pale jua linapozama na muda rasmi wa kula unapowadia. Lakini faida tu ni kwamba kama mtu alikuwa kutwa nzima anavuta sigara 5, 6, 10, 12 na ameweza kuacha mchana kutwa, hii inatosha kuwa tafsiri kwamba akiazimia kuacha kabisa, Kuvuta sigara inawezekana. Kuna mtu pakti nzima ile anaivuta kwa muwasho mmoja, yani akiwasha ile sigara ya kwanza kabla haijaisha anaunganisha ya pili, kabla ya pili haijaisha ya tatu anaiwasha na sigara ya pili, wa hakadha mpaka anamaliza pakti. Wapo waliofikia daraja hiyo ya ulevi katika Waislamu, lakini ikiingia Ramadhan anawacha kabisa, mchana mzima anawacha sigara. Maana yake anaweza kufanya maamuzi ya kuacha sigara maisha yake yote. Hili lilikuwa jambo la kwanza katika vifunguzi vya zama hizi. Aidha, tukapata fursa ya kuzungumzia ile dawa ya kupuliza ambayo wanatumia mara nyingi watu wenye maradhi ya pumu, inaitwa bakhahu rabwi, dawa ile ya kupuliza. Tukaona mukhtasari, ile dawa haifunguzi. Taban tumewekeza zaidi katika zile kauli sahihi bila ya kuashiria sana ikhtilafu zilizopo baina ya wanazuoni, pamoja na kuwa vifunguzi vingi vya kisasa vina ikhtilafu za wanazuoni, lakini tunawekeza katika zile kauli ambazo wanazuoni wamezipa nguvu kuwa ndio kauli zenye nguvu kwa mujibu wa mkusanyiko wa dalili. Kwa hiyo bakhahu rabwi, dawa ya kupuliza ya kupresi ile ya pumu, alqaulu sahih annahu la yuftir, kauli yenye nguvu ni kwamba ile dawa haifuturishi kwa sababu au haifunguzi. Vilivyomo kwenye dawa ile wanasema ni maji, oxygen na hiyo dawa yenyewe. Na mtu anapopuliza kiasi kinachoingia cha maji ni kiasi kidogo, haiaminiki kuwa kiasi hicho kinaweza kufika kwenye koo kikateremka mpaka kikafika kwenye tumbo. Ni kiasi kidogo sana sana, kitaishia tu kwenye mdomo na sehemu nyingine kitakwenda ule upepo au ile hewa, na dawa itafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa ni kiasi kidogo hicho, wanasema kinasamehewa na wala hakitaingia kwenye hukumu ya kufunguza. Mfano wa mtu anapotawadha anasukutua hata akiwa amefunga, na unaposukutua humezi maji, unatakiwa uteme maji, lakini tunaamini ukitema hayatatoka yote, kuna maji yatabaki yatachanganyika na mate, na tuna uhakika mwisho wa siku hayo mate utameza. Lakini madamu ni yale maji ambayo imeshindikana kuyatoa, yanapochanganyika na mate, hata ukimeza hatusemi umemeza maji, umemeza nini? Hayo yanakuwa ni mate, lakini tunaamini kuna kiasi fulani kinabaki. Kwa hiyo akasema hii inatosha kuwa ni hoja kwamba yule anayetumia dawa ya pumu anapopuliza mdomoni haita mfunguza. Aidan kitu kingine tulizungumzia mindharul maida. Mindharul maida, tukasema mindharul maida ni kifaa tiba ambacho kinapitishwa katika njia ya mdomo ili kufika kwenye tumbo kwa ajili ya kwenda kukagua maradhi yaliyopo kwenye tumbo. Ni vifaa tiba nafikiri vya kisasa hivi. Na wanazuoni wamezungumzia kifaa hiki kurudi katika asili ya mazungumzo yao ya awali, sababu wanachuoni wamekhtalifiana kwamba aliyefunga kama kuna kitu kitaingia mdomoni tofauti na chakula, chakula na maji anafungua, lakini labda kameza vumbi, kameza hela kwa bahati mbaya, mara nyingi kuna kijiwe sijui kimetumbukia mdomoni mwake akakimeza. Je, hivi vitu ambavyo ni tofauti na chakula na kinywaji, inapotokea aliyefunga amekimeza kitu cha mfano huo, je, anakuwa amefungua? Kuna ikhtilafu za wanachuoni kwenye hili. Wapo waliosema anafungua, na hii inawezekana ikawa ndio kauli ya jumhur, na wengine nafikiri Abu Hanifa akasema kitafunguza pale ambapo kitaingia tumboni na kustakiri, kuchukua nafasi katika tumbo. Lakini alhasil tukirudi kwenye mindharul maida, kile kifaa kinachotumbukizwa ndani ya tumbo, la yuftir, hakifunguzi kifaa hicho, hakifunguzi. Ila wanasema wanazuoni, ikiwa wakati kinatumbukizwa kitapakwa baadhi ya vitu vyenye maana ya chakula, glucose na mfano wake, Iwe katika njia ya mafuta au njia yoyote, au vitu vyenye maana ya kinywaji. Ina maana kile kifaa kitakapoingia, vile vitu vilivyopakwa labda kusahilisha ule uingiaji wake vitabaki tumboni, vitafyonzwa tumboni. Hata kama mtu hatajihisi kuwa amekula au ameshiba, lakini madamu kilipakwa mafuta ya mfano huo, basi hapo atakuwa amefungua. Wallahu aalam. Kwa hiyo mindharu almaida, kifaa kinachotumbukizwa tumboni, asili ni kwamba la yuftir, asili inakuwa hakifunguzi, labda kinapokuwa na vitu vingine vilivyopakwa kwenye kifaa hicho. Baada ya hapo tukazungumzia qatratul anf. Qatratul anf, ile dawa ya matone ambayo tunaitumia puani. Wanazuoni pia wamekhtalifiana, lakini alqaulu sahih haifuturishi, isipokuwa pale ambapo tutakuwa na uhakika ile dawa labda imeteremka mpaka ikafika kwenye koo, ikafika tumboni, na la shaka itakuwa ni kiasi kikubwa sana. Utakapokuwa na yakini hiyo kwamba hiyo dawa imefika kwenye koo na ikateremka, utakuwa umefungua. Na tumeeleza kwenye kipengele hiki kuna kauli mbili, lakini zote zina nguvu. Waliosema inafuturisha hoja yao ni hoja ya msingi, imekuja kwenye hadithi ya Qais kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimtahadharisha kuwa unapotawadha ukapandisha maji puani, apandishe sana, isipokuwa pale unapokuwa umefunga. Kwa hiyo tahadhari hii ambayo kaitoa Mtume alayhi salatu wassalam inaonyesha kuna njia inayounganisha pua na koo. Ndio maana akamwambia pandisha maji unapotawadha isipokuwa kama umefunga. Kwa hiyo alhasil ni kwamba yule anayetumia dawa kwenye pua, tunaamini mara nyingi inakuwa ni drop moja mbili hivi, inaishia tu maeneo ya pua. Mara nyingi utahisi kama kaukakasi fulani kwa mbali, lakini si kiasi ambacho kinaweza kikateremka mpaka kifike tumboni. Ukiwa na yakini kwamba kinateremka au kimeteremka, funga yako itakuwa haipo. Lakini katika hali ya kawaida qatratul anf la tuftir illa idha wasalat alhalq au aljawf. Lakini alaula, kama hakuna dharura ya kutumia dawa hiyo ukiwa umefunga, au la zaidi kutumia jioni baada ya kuwa tayari umeshafuturu, khurujan min alkhilaf, kwa ajili ya kutoka kwenye ikhtilaf. Kadhalika inaingia kwenye hukumu hii bakhakhul anf, ziko dawa zile za kupress ambayo kama wanayotumia watu wa pumu kwa njia ya mdomo, wapo wanaotumia pia kwa njia ya pua. Na mfano wake pia vile vidawa vya mafua, nafikiri siku hizi vimeadimika sana, kimekaa kama kidole hivi. Watu ambao wanasumbuliwa na mafua anaweka hapa ananusa, anaweka huku ananusa. Hivi pia havifunguzi, sababu kile hakina hata maji, unanusa tu kwa ajili ya kupata ile dawa. Lakini ile ya kupress ambayo mara nyingi inakuwa ina maji, hukumu yake ni sawa na ile hukumu ya drop, kwamba haifunguzi isipokuwa pale ambapo itafika kwenye koo au itafika kwenye tumbo. Haya takriban tuliyagusia gusia katika yale yanayotajwa na wanachuoni min almufattirat almuasira. Kuna kitu inaitwa at-takhdir. At-takhdir ni ganzi. Ganzi mara nyingi wanafanyiwa watu wa operation au matibabu mengine mbali mbali, na wanasema imegawanyika takriban sehemu nne. Hiyo ganzi imegawanyika kama sehemu nne. Sehemu ya kwanza wanaita at-takhdiru al-juz'i an tariqi al-anf, ni ganzi ya sehemu katika mwili kupitia pua. Lakini hii inatokeaje? Kuna kitu hospitali wanakupa unuse, ukinusa hicho kitu wanajua wenyewe wataalamu sehemu katika mwili wako inakufa ganzi. Kwa hiyo kama walikuwa wanataka wafanye matibabu hapo, wanakufanyia matibabu ukiwa labda unaona lakini hupati maumivu. Hii haifunguzi, inaitwa at-takhdiru al-juz'i an tariqi al-anf, haifunguzi hii.
Kwa sababu utakachokivuta labda kwenye ile dawa ni kitu kama gesi kupitia njia ya pua, na si kitu ambacho kinasadikika kinaweza kushuka mpaka kikafika tumboni. Kwa hiyo ikiwa ni ganzi ya sampuli hiyo, kuna aliyefanyiwa au aliyetumia ganzi ya namna hii, mara nyingi inakuwa ni sindano, eh? Ziko za spray pia, mashaallah. Haya, kama za spray zishafika itakuwa na hii pia ipo. Aina ya pili wanaita at-takhdiru al-juz'i as-sini, ni ile ganzi ya sehemu ya mwili ya Kichina, ganzi ya Kichina. Na hii imeitwa ganzi ya Kichina kwa sababu asili yake labda ilifumbuliwa katika miji ya China huko. Asili yake hii ni sindano, inatumika sindano ambayo inapigwa labda kwenye mishipa ile ya hisia. Kwa hiyo kile kiungo kilichokusudiwa kinasibiwa na ganzi. Hii pia haifunguzi madamu ni ganzi ya sehemu katika mwili na wala si mwili mzima, na haifunguzi pia kwa sababu hakuna kitu kitakachofika tumboni kupitia aina hii ya sindano ambayo ni katika sindano za ganzi. Aina nyingine ni at-takhdiru al-juz'i bil-huqan, ni ile ganzi tu ya kawaida ambayo unapigwa sindano, ambayo pia ni sehemu ya mwili, sio mwili mzima. Kwa inawezekana akili timamu, unaona unafanyiwa operation labda kwenye mguu, husikii maumivu, lakini unaona kile ambacho kinaendelea. Hii pia haifunguzi. Kuna at-takhdiru al-kulli, ile ganzi sasa ya mwili mzima, inaitwaje hiyo? Nusu kaputi. Itakuwa ndio nusu kaputi, itakuwa nusu mauti nafikiri, eh? Ndio anakusudia nusu kaputi, nusu mauti. Tayib, hii maana yake hata akili inakuwa haipo sasa. Kila kitu kimekufa ganzi na utalala. Na hata kama hutalala ni kama vile umelala, haupo. Hii wanazuoni wanaishabihisha na mtu aliyezimia. Mtu aliyezimia. Kuhusiana na mtu aliyezimia, wanasema akizimia mchana kutwa, siku ya Ramadhani mtu anatakiwa afunge mchana kutwa, amezimia, huyu hana funga tabani, sababu hakuwa na akili ambayo inafanya kazi ili awe amekalifishwa shar'an. Tayib. Hali ya pili ya mtu aliyezimia ni yule ambaye amezimia sehemu katika mchana, labda akazimia asubuhi saa 6 akazinduka, labda saa 9 tena akazimia, anakuja kuzinduka saa 2 usiku. Yani hajazimia mchana mzima, amezimia lakini amepata vipindi vya kuzinduka hapa katikati. Huyu wanazuoni wamekhtalifiana. Wapo waliosema funga yake si sahihi, huyu anazimia anazinduka, anazimia anazinduka, lakini kauli sahih funga yake huyu ni sahihi, kwa sababu amediriki sehemu katika ule muda ambao alitakiwa afunge, hata kama baada ya hapo alizimia tena, lakini madamu amediriki sehemu ya mchana, funga yake huyu ni funga sahihi. Na hii ni kauli ya Imamu Ahmad pamoja na Imamu Ash-Shafi'i na wanazuoni wengine, Allah awarahamu. Kwa hiyo ikiwa hii ndiyo hukumu ya mtu aliyezimia, kadhalika yule aliyepigwa sindano ya ganzi ya mwili mzima anachukua hukumu hii hii. Kama itakuwa ni mchana mzima hajazinduka, kihistoria hii nusu kaputi inaweza ikachukua muda gani yule ambaye ana operation kubwa? Kwa wazoefu,
Tegemea na operation yenyewe, inaweza ikachukua hata siku nzima au masaa 7, 8, masaa 4.
tujalie huyu ambaye ana operation kubwa siku nzima, ina maana hii siku kwake itakuwa haipo. Lakini umekwenda hospitali, operation yako saa 2, pigwa sindano ya ganzi hiyo nusu kaputi, umekuja kuzinduka saa 10, funga yako wewe ni funga sahihi, madamu kwenye hizo pirika pirika za operation hakuna kitu ulichofanyiwa cha maana ya kula au kunywa. Hili ni jambo la kuzingatia sana, ni jambo la kuzingatia kwa sababu inawezekana Labda umepigwa drip au mfano wake, sawa sawa, labda wameshamaliza kufanyia operation, sijui madaktari wenyewe wanajua, maana kuna miko ya kula na kunywa. Tujalie kwa mfano umepigwa hiyo nusu kaputi, umefanyia operation, ikaonekana umechelewa kuzinduka, ukatundikiwa drip au ukapigwa sindano ya chakula au ya kinywaji, ina maana khalas. Lakini katika hali ya ujumla, turudi kwenye msingi wa hoja, ni kwamba yule ambaye atakuwa amepigwa sindano ya ganzi hiyo nusu kaputi mchana kutwa, hiyo funga ya siku hiyo hata hisabu atakuja kuilipa. Na taban mpaka ikifikia hatua hiyo, hii ni dharura ya matibabu. Lakini yule ambaye amepigwa sindano ya sehemu ya mchana akazinduka sehemu nyingine ya mchana huo, funga yake huyo itakuwa ni funga sahihi. Tumeelewana? Tayib. Katika vitu vingine ambacho tumechelewa kukitaja ni qatratul udhun, ile dawa ya sikio, drops zile za sikio. Aidha alqaulu sahih, kauli sahihi katika hili, hii nayo pia haifunguzi, na tuliashiria kwenye majlisi iliyopita, na hii ni kauli ya jumhuri ya wanazuoni, isipokuwa pale ambapo kwenye sikio, ile ngoma ya sikio, ile ngoma ya sikio Waarabu wanaita ghisha'u tabla, wazungu nafikiri wanaita ear drum, eh? Ile ngoma ya sikio kama imetoboka, maji yakapitiliza yakafika huko kwenye njia ya koo na tumbo, hapo mtu atafungua au saumu yake itakuwa imebatilika. Lakini katika hali ya kawaida kama ngoma ya sikio iko vizuri, ile dawa unayotia kwenye sikio haina uwezo wa kutoboza mpaka kufika kwenye koo au kufika kwenye tumbo. Hivyo basi la tuftir, hiyo haifunguzi. Tayib. Vitu vingine ni alhuqanu alilajia, sindano za matibabu. Unaumwa malaria, si maradhi gani, umeandikiwa sindano kutwa mara tatu, mfano asubuhi, mchana, jioni, ni mwezi wa Ramadhani. Sindano ya matibabu pia haifunguzi. Sindano ya matibabu haifunguzi kwa sababu mara nyingi inapigwa labda kulenga mshipa fulani, na hiyo dawa haitafika kwenye tumbo na inakuwa ni kiasi kidogo tu cha dawa. Kwa hiyo wamefikiana wanazuoni kwamba alhuqna alilajia la tuftir, lakin alhuqna almughadhiya, sindano ya chakula, hata kama chakula hakitafika tumboni, unalishwa kwa njia ya mishipa, sindano ya chakula hii inafunguza. Kuna baadhi ya watu maradhi yanawafikisha hatua fulani, kula kwake labda inakuwa kwa njia ya sindano, au inawezekana kwa hali aliyopo afya jinsi ilivyozorota, ili aweze kutibiwa lazima abustiwe kwa sindano ya nini? Sindano ya lishe. Kwa hiyo mgonjwa akiwa amefunga akipigwa sindano ya lishe, hiyo sindano inamfunguza kwa sababu inachukua maana ya al-aklu washurbu, maana ya kula na kunywa kadhalika. Aidha, katika mambo mengine wanayotaja wanazuoni, alghasilu alkulawi, ile kusafisha figo. Sasa kusafisha figo. Tayib. Nafikiri kuna aina kadhaa za kusafisha figo, wataalamu wanajua, lakini katika yale ambayo tunasikia sikia wanasema kuna alkilia sinaia, kuna figo ya kutengeneza ambayo ndio inatumika kumtibu mwenye maradhi ya figo. Hii figo ya kutengeneza ni kama kifaa, ina maana anaunganishiwa huyu mgonjwa mwenye maradhi ya figo, inanyonya labda damu iliyopo kwenye figo, inaletwa kwenye ile figo bandia au figo tibu, inasafisha ile damu alafu inarudisha damu ile ile. Nafikiri ni katika aina za kusafisha figo. Lakini aina nyingine nafikiri wanapitisha mpira chini ya kitovu, unakwenda kuingia kule unakotakiwa uingie. Matibabu yanaendelea kwa namna hiyo. Tuzungumzie picha ya ujumla kusafisha figo. Wanasema wanazuoni hii inafunguza. Kauli sahihi inafanya nini? Inafunguza. Kwa nini?
Wanasema katika hali ya kawaida anayesafishwa figo, katika usafishwaji wake kuna vitu anaongezewa vya lishe ili usafishaji uende vizuri. Kwa hiyo anasema hii inafunguza na wala hakuna shaka katika hilo, na hii ndiyo kauli as-sahih. Kama waliosema haifunguzi wanasema hakuna dalili kwamba hili swala lilofunguza, lakini as-sahih ule mchakato jinsi unavyofanyika ni kwamba hii inafunguza. طيب, katika vitu vingine vinavyozungumziwa ni atabarru bidam, kujitolea damu. Na hii nafikiri tuliashiria kwenye majlisi iliyopita wakati tunazungumzia swala la hijama. Hijama ni kusafisha damu, ina maana damu inatoka nje, ile ambayo ni damu chafu. Lakini atabarru bidam ni kujitolea damu. Kuna mgonjwa anahitajia kusaidiwa damu, tukaona sahihi katika kauli za wanazuoni atabarru bidam muftir, hii kujitolea damu ni jambo ambalo linafunguza. Hivyo basi ni aula zaidi ikiwa ni Ramadhan mtu afanye sala hilo usiku, lakini kama ikiwa hakuna budi, labda kuna mgonjwa anahitajia kuchangiwa damu na unayo damu ya kutosha na hali yako ya afya inaruhusu, na yule mtu taabani hawezi kusubiri hiyo jioni, basi utafungua, utakwenda kumchangia hiyo damu. Na nafikiri katika hali ya kawaida ukiwa umefunga na unataka kuchangia damu, nafikiri hata madaktari hawawezi kukutoa damu katika hali hiyo. Unaweza ukapewa baadhi ya vitu kwa ajili ya kuchangamsha damu na kuongeza labda ile kasi ya damu au mfano wake, ili waweze kukutoa damu, kwa sababu unapofunga kuna vitu vingi vinakuwa vimeshuka kama vile sukari. Kwa hiyo lazima wakupe vitu vya kuweka sawa ili waweze kukutoa. Nafikiri hivyo kidaktari, sina uhakika. Na inawezekana pia baada ya kutolewa hiyo damu ukahitajia vitu vingine kwa ajili ya kuiweka sawa damu yako. Kwa hiyo ikiwa hakuna budi kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu, ruhusa kutoa damu, utafungua hiyo siku, utakuja kuilipa siku nyingine, na sheria inakuruhusu kufanya hivyo kwa sababu hiyo ni dharura kubwa. Katika mambo yanayozungumziwa zama hizi ni kutoa damu kwa ajili ya vipimo. Unajisikia hujakaa sawa, yani malaria, kitu gani hiki? Mchana wa Ramadhani hali inazidi kuwa taabani, unataka kwenda kupima. Je, ukitoa kile kidamu kwa ajili ya kupima unakuwa umefungua? Aljawabu la, sababu kiasi kinachotoka ni kiasi kidogo. Mfano wa kujikwaa ukatoka damu, utakuwa umefungua? Unatembea sehemu ukajikwaa kwenye jiwe au ukakanyaga mbigili, ile kuitoa ikatoka na damu. Na inawezekana damu ya kujikwaa ni nyingi kuliko damu ya kutoa kwa ajili ya kwenda kupima. Kwa hiyo damu inayotolewa kwa ajili ya alfahsu wa tahlil, kwenda kupima maradhi ya aina yoyote, kwa kuwa ni damu ndogo, hii haimfunguzi yule aliyefunga. Tofauti na hijama. Hijama inatoka damu nyingi. Aidha, katika mambo yanayozungumziwa ni majunul asnan, dawa ya meno. Dawa ya meno. Je, kupiga mswaki kwa dawa ya meno mchana wa Ramadhan au pale unapokuwa umefunga inafunguza? La yuftir. Kutumia dawa ya meno haifunguzi, lakini wanazuoni wanasema al-afdal tajannubuhu lianna nufudhahu qawi, kilicho bora ukiwa umefunga ruhusa kupiga mswaki, ruhusa kupiga mswaki, wala hakuna katazo. Wapo baadhi ya watu wanasema bwana, ukifunga hutakiwi kupiga mswaki. Ukimuuliza kwa nini, anasema kwa sababu imekuja kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ile harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendwa sana, ile inapendwa kwa Allah azza wa jalla kushinda harufu ya miski. Khalufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almisk. Kwa hiyo manake ukipiga mswaki kama vile unataka kuiondoa hiyo harufu, na Allah anaipenda hiyo harufu. Ile harufu mdomoni inapitia tu, inapotoka ni wapi? Inatokaga tumboni ile. Hata ukipiga mswaki ile harufu ya mfungaji iko pale pale. Kwa hiyo mswaki unatoa harufu mbaya ya kinywa.
Haitoi harufu ya ule mtu aliyefunga, kwa sababu ile inatoka tumboni, labda tumbo kukosa chakula kwa muda mrefu. Mtume alikuwa anapiga mswaki akiwa amefunga mara kadhaa, na masahaba wamelithibitisha hilo. Japo mswaki ulio bora katika asili ni mswaki wa kijiti, ndio mswaki mzuri. Hizi plastiki tunatumia, lakini wameshaanza kusema sio salama, zinasababisha kensa. Allahu aalam, ni mambo ya kibiashara au ni kweli, Allahu aalam. Wameanza kuzisema huu mswaki wa brush huu, wameanza kusema kwamba material ya kutengenezea sijui kuna baki vitu gani, kuna hatari ya anayetumia mswaki ule kupata saratani. Kwa hiyo mnachoshauri, tunashauri watu watumie mswaki wa kijiti ambao unaitwa almiswak. Huyu bwana anazungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini alipofika kwenye mswaki akasema hivyo hivyo, unaitwa almiswak, na picha ikaonyesha vimiswaki vyetu vya kijiti ambavyo tunavidharau vinauzwa 500 500 barabarani. Ala kulli hal, umuman ruhusa kupiga mswaki, na hata unaweza kutumia dawa ya meno, lakini wanasema aula zaidi kuto kutumia kama ni mchana, kwa sababu ile dawa ina nguvu katika kupenya. Ni mara nyingi hata unapopiga alfajiri unaweza ukasikia kama vile imeshuka. Sasa ikishuka maana yake utakuwa umefungua. Kwa hiyo ukihitajia kupiga mswaki ima wakati unatawadha au umeamka kutoka usingizini, kama utatumia mswaki wa brush tumia bila dawa. Lakini kama utakuwa na mswaki wa kijiti, nafikiri kwa afya pia ni salama zaidi hata kabla ya hizi research, sababu mswaki wa kijiti uko hai, mswaki wa brush ule umekufa na ni tengenezo la kiwandani, na ile rutuba inayopatikana kwenye kijiti inawezekana inaendana zaidi na hitajio la mdomo kuliko ile hali ya brashi ya kawaida. Wallahu aalam. Aidhan, katika vitu vinavyozungumziwa al-madha dawaiya, ile kusukutua na dawa ile. Unaweza ukapewa dawa ukaambiwa hii dawa sukutua nayo tu, yani matibabu ya hii dawa ni kusukutua nayo. Inawezekana ni dawa ya mtu ana harufu mdomoni au ana kitu chochote jeraha mdomoni, kwa hiyo anapewa dawa kwamba dawa labda ni ya maji, sukutua na hiyo dawa alafu tema. Kama una meza basi umeshafungua, lakini tujalie ni dawa tu ya kusukutua. Na mara nyingine wanakwambia usukutue mpaka ije huko kwenye koo, alafu ndo uteme. Haya yote ni ya kuchukua tahadhari. Kinachoangaliwa itafaa kutumia hiyo dawa ya kusukutua, lakini chunga ile kusukutua mpaka kupitiliza, sababu unapoanza kuinua shingo hivi ni sahali zaidi hiyo dawa na maji yake kuteremka, na inapoteremka unakuwa umefungua. Lakini kusukutua katika hali ya kawaida hutafungua maadamu tu ile dawa hutaimeza. Kwa hiyo inafaa kutumia dawa ya sampuli hiyo. Taib, kung'oa jino mchana wa Ramadhani mtu akiwa amefunga, kung'oa jino au kuweka jino bandia. Asili hivi vitu havifunguzi, lakini ule mchakato wa kung'oa jino, kusafisha jino, jino labda lina shimo unakwenda kujaza au mfano wake, ule mchakato ndio unaweza ukakufunguza. Lakini ile kung'oa tu jino haifunguzi, kuweka tu jino haifunguzi, lakini ule mchakato hainawezekana ukafunguza, kwa sababu mara nyingi katika hali ya kawaida unatiwa ganzi kwenye mdomo. Lakini madaktari kuna vitu wanapuliza puliza humu. Mara nyingine unatiwa mpaka maji kwa ajili ya kusafisha, na mdomo unakuwa hauna balance tena. Umekaa hivi unaangalia juu, kinywa wazi. Daktari anacheza na mdomo, mara kakutia maji, hujasukutua vizuri, maji yameteremka. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu maji au mfano wake kitateremka hivyo, hapo utakuwa umefungua. Kwa hiyo inategemea na mchakato jinsi ulivyo, lakini kung'oa au kubandika, wenyewe anasema kulima jino, hiyo haina shida katika asili. Lakini yale maji unayotiwa kinywani kwa ajili ya kusafishwa au mfano wake, kama yatateremka yapite kwenye koo na hatimaye yafike kwenye tumbo, hapo utakuwa umefungua. Taib, kuna al-asnanul mutaharrika.
Meno ambayo unatoa unarudisha. Kuna watu vibogoyo wana meno ya spare, akienda kwenye shughuli ya watu wengi hivi anaweka meno yake, akiwa mwenyewe wakati wa kulala anavua meno. Kuna watu wanavua vitu mpaka yani ukimwona hivi amelala sie na yule ambaye mkionana mchana, hasa wanawake wanavua nguo, lakini wanavua pia vichwa. Anavua nywele, zile nywele nyingi alizokuwa anakaa nazo mchana, kumbe usiku kipara maskini. Sasa ukute ndio hivyo pia anavua sura. Sura zinakuwa ina makeup. Akifika wakati wa kulala ile sura pia anaivua, anakuwa kiumbe mwingine tofauti. Tuko kwenye meno. Hapa nazungumzia yale meno ambayo labda kwenda kuyavisha yanahitajia daktari au yanahitajia utaalamu wa ziada. Wanasema meno haya yana moja kati ya hali mbili. Yarudishiwe ile hali hayajachanganywa na kitu chochote, ni yale meno ya bandia kama kawaida ambayo unavaa na kuvua. Yakiwa yanarudishiwa katika hali yake ya kawaida, hayajachanganywa na dawa yoyote, ina maana hakuna kitu cha ziada kimiminika ambacho kitapita kiende tumboni. Hapo itakuwa urudishaji wa haya meno haufunguzi. Hali ya pili ni yanarudishwa yakiwa yamewekwa baadhi ya dawa. Kwa hiyo hichi kilichowekwa ni kitu cha ziada katika kinywa chako, kama kitateremka mpaka kifike tumboni utakuwa umefungua. Lakini nafikiri katika hali ya kawaida meno ya bandia ni ya kuchomeka na kuchomoa tu. Hayo ambayo yanawekwa kwa dawa inawezekana yakawa ni machache, wallahu aalam. Tumetaja hali zote mbili kwa ajili ya tahadhari. Jambo la mwisho katika muktadha huu wa kutaja almufattirat almuasira, at-talqih as-sinai. At-talqih as-sinai manake sijui nitumie neno gani Kiswahili, nikisema nyinyi mtanieleza. Ni ile kutengeneza mtoto, yamechukuliwa maji ya mwanamke na maji ya mwanamume, alafu yakatiwa kwenye kizazi cha mwanamke, ile kupandikiza mtoto. Tutumie lugha hiyo, kupandikiza mbegu. Haya, sawa, kupandikiza mbegu. Taib, dunia sasa hivi inaenda spidi sana, na inaonekana hiki kitu kimekuja kuwa mkombozi kwa watu wenye changamoto za vizazi. Lakini katika mambo ya tahadhari, leo hawa watoto wa kutengeneza hawa wapo ambao wanauzwa. Yani ina maana mtu anaenda maabara, sema nataka mzungu mwenye rangi hii na nywele hizi, anaambia basi ukichukua mbegu hii na mbegu hii atatoka huyo ambaye unataka. Na kuna watu wanauza mbegu zinakwenda kuwekwa huko maabara kwa ajili ya wengine kuja kununua. Kwa inawezekana mwanamke hajawahi kuolewa lakini ana mtoto na ni mtoto wake, anazingatia hivyo ni mtoto wake. Lakini ukifuatilia historia, amekwenda kununua maji ya mwanamume huyu na mwanamke huyu, yakawekwa kwenye kifaa kwa ajili ya kupatikana huyu mtoto. Taban la shaka huyu mtoto kwanza si wa huyu aliyekwenda kumnunua. Sawa sawa, si wa huyu aliyekwenda kumnunua, japo yeye atazingatia kuwa ni mtoto wake. Mara nyingi hii huwa haifanyiki kwa Waislamu. Njia nyingine, yanatafutwa maji ya mwanamke na mwanamme, alafu anatafutwa mwanamke wa ziada, anabeba huo ujauzito, yeye ndo anatiwa yale maji yaliyochanganywa, kwamba mnataka nani awazalie fulani na fulani. Taban inakuwa ni tenda pia, na wako wanawake wa kuchukua tenda hizo, kwamba kazi yao wao ni kuzaa kwa kupandikizwa hayo maji yaliyochanganywa ya mwanamke na mwanamme. Taban huyu mwanamke akizaa huyu mtoto pia atakuwa si wake, na mara nyingi anakuwa amepewa tenda, huyu aliyezaa mtoto si wake, na yule aliyetoa tenda ili apewe mtoto pia mtoto si wake. Ina maana Muislamu hatakiwi kufanya hivi, japo hii inafanyika. Njia nyingine, wanandoa, yanachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamme mume na ya mke, anatafutwa mwanamke mwingine, anapandikiziwa yule mtoto. Hii pia haifai, sababu kuna maji ya mwanamme yameingia sehemu ambayo hayakutakiwa kuingia. Tumeelewana? Tayeb, njia nyingine kwa haraka haraka ni wanandoa wenyewe sasa. Wamefunga ndoa kisheria, Yanachukuliwa maji ya mwanamke, mke huyo, na maji ya mume, yanawekwa kwenye kizazi cha mke. Mara nyingi hii njia inatumika kama ule uzazi wa kawaida umefeli, na madaktari wakashauri kwamba kama tutatumia njia hii ya kuchanganya haya maji alafu tupandikize kwa huyu mkeo itafaulu. Mara nyingi inakuwa njia hiyo inatumika baada ya hapo. Na hiki ndicho ambacho tunataka tukizungumzie, kwa sababu haya maji inabidi yatoke kwa hawa wawili yaweze kuchanganywa ndio yarudishwe kwa nani? Kwa mwanamke. Au ala alaqali haya maji yatatakiwa yatoke kwa mwanamme, alafu ataangalia namna ya kuyachanganya kwenye kizazi cha mwanamke. Yani iwe itakavyokuwa, ya mwanamme lazima yatoke nje ndio yaingie huku. Kwa hiyo nukta wanayoizungumzia mara nyingi inakuwa katika muktadha huu, kwenye kupandikiza mbegu. Pale anapotoka maji ya mwanamme, je, anakuwa amefungua au hajafungua? Kwenye nukta hii jamani, asili ni watu kutafuta mtoto katika njia ya asili, ndiyo asili. Na kama hiyo njia inawezekana, itabaki kuwa ndiyo njia pekee ya kisheria inayowafaa hao. Sababu zaidi ya kutafuta mtoto, lakini wanandoa wawili wanapokutana kuna kukidhi matamanio na kuleta utulivu katika maisha yao. Lakini inawezekana hili la kukidhi matamanio linakwenda vizuri, kwenye mtoto ndio kuliko feli. Kwa hiyo madaktari wakashauri kwamba kuna kitu hapa katikati kinakwamisha, lakini tukitoa yako tukiweka kwa huyu kitaalamu itafanikiwa insha Allah. Kwa hiyo tunakuja kwenye option hiyo. Kwa upande wa mwanamme huyu ambaye atatakiwa atoe maji yake, kuna njia mbili, inawezekana kuna nyingine, lakini tuzungumzie hizi mbili. Njia ya kwanza, ajitoe maji yeye mwenyewe, manake atafanya istimna. Huyu la shaka kama amefunga anafungua, sababu hayo maji yatatoka katika njia ya matamanio. Njia ya pili ni maji yatolewe kitaalamu kutoka huko yaliko kwenye mgongo wa mwanamume huko, sijui anayatoa kwenye mgongo au wapi, lakini yatatolewa huko yaliko kwa sindano au mfano wake. Na mara nyingi wanasema huwa hayatolewi kwenye mgongo, yanatolewa sehemu nyingine tofauti. Wanasema hata yakitolewa kwa namna hiyo pia huyu mwanamume anakuwa hana saumu, iwe kwa namna ya kujitoa yeye mwenyewe au kutolewa ile na madaktari, anakuwa ameharibu funga yake. Hivyo ikiwa hakuna budi hili lifanyike, bora lifanyike wakati ambao si wakati wa saumu. Na mara nyingine nafikiri njia salama madaktari wanaweza wakakushauri kwamba wewe kutana na mkeo wakati mnaendelea na hiyo ibada, ikifika ule wakati basi tuwekee kwenye hichi chombo utuletee. Inawezekana hii ikawa ndio salama zaidi. Haina maana kwamba inafaa kufanywa mchana wa Ramadhani, ni salama zaidi katika kutoa hayo maji, kwa sababu inafanana na al-azlu. Vyovyote ikiwa atatoa mwanamme haya maji mchana wa Ramadhan, funga yake haipo. Hili likihitajika au la zaidi afanye wakati ambao anakuwa hana saumu. Kwa upande wa mwanamke, wanasema kwa mwanamke haina athar, hata kuwekewa yale maji kwenye kizazi mwanamke pia haina athar, funga yake itabaki kuwa iko pale pale. Haya ni baadhi ya yale ambayo wanazuoni wanayataja min almufattirat almuasira, miongoni mwa vitu ambavyo ni vya kisasa na vinaweza kuchukua wakati mwingine hukumu ya kumfunguza yule aliyefunga, na muda wetu tayari umeshakuwa si rafiki, kwa hiyo tunakosa fursa ya kuanza mlango wa tatu kwa majlisi ya leo. Huenda insha Allah taala mlango huu wa tatu tukauanza majlisi ijayo, ambapo unazungumzia mustahabatu siyam wa makruhatuhu, yale mambo yanayopendeza kwenye funga na yale mambo yanayochukiza. Insha Allah taala huu tutauanza majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.